Kwa mfano ikatokea labda umepewa adhabu, ni wewe ni wa jikoni moja kwa moja ukachome moto, ile roho ikiona unaumia sana inatoka inaenda, mwili unaungua wenyewe.
Sawa, sawa,
Baadaye moto ukizimika inarudi, mnaendelea na maisha yenu ya motoni.
sawa. Alafu sikiza wewe, unatoka zako asubuhi unaenda kazini pale, unakutana na dada si ya barua, bosi amekuachisha kazi wewe, roho inakasirika, inataka kutoka irudi zake kwa baba mbinguni wewe.
Hey, babu. Hey, babu. Jani umetoka zako asubuhi kapanda zako boda boda.
Sawa.
Jani boda boda anamjambia abiria, jamani roho inataka kutoka.
Sasa sikiza wewe, inatakiwa tuishi na roho yetu vizuri, tuipe chakula wewe.
Mwambie babu, kula chakula yako roho yangu.
We patie roho chakula yake wewe, ipatie roho chakula na kitu cha dhahabu we, sawa?
Roho yangu. Roho yangu.
Kama mademu amejaa minada, nikaweka po nikajenga banda. Tano anauliza huyu ni nani? Ni Mr. Jela amefichwa ndani.
Amesemaje hapo?
Mr. Jela amefichwa ndani.
Hasho anaonyesha show na enjoy bro.
Onyesha show.
Nayaona mapigo mapigo, punda bila fimbo, taje kabila gani?
Atatueleza.
Amana nkiweka nasikia yani
Kwani ukimtaja Mrangi utapungukiwa nini?
Eti.
ananimaliza shida zote buriani.
Sasa Meku, tunakuuliza tu swali moja wewe Boy Kitila.
Mweleze. Mweleze. Mweleze.
Umesema kwamba huyo mtoto alikuonyesha show, ni show gani hiyo?
Hiyo shoko nini si hatuonyeshwi?
Ni kwa nini maana sitaki kuona hiyo show?
Ina maana unajitenga mwenyewe, tumekupeleka huko akatuwakilisha, unakuja kuendelea kuangalia show.
Kitu kingine, umesema umtaje kabila gani?
Mweleze.
Kwani nafikiri tujui ni Mrangi.
Ni mrangi amekuweka hapo ndani alafu sasa Mr. Jela. Huyu Mr. Jela ni kina nani?
Umeshindwa kusema kabisa kwamba mtoto ni wa Kirangi na mtoto mweupe mzuri.
Sasa ni hivi.
Tutakuulia hapo.
Tutakuja hapo na Madi tumuulize ameshindwa kukuangalia.
Unajiita Mr. J.
Mr. Robert Babu.
Just tell me Mr. Thomas.
Ha jamaa jita Lifeway Car Service. Na kina nani babu?
Wewe hasa wauzaji wa vifaa vya magari babu, wanapatikana pale Sinzamori babu, wako pale karibu na La Charles mbele kidogo wewe.
Wacha. Wapi? We.
Ukipiga hatua chache unawakuta pale, wanauza makava magari pale, wanauza loose cover za steering pale, wanauza lubricants, vilainishi vya oil aina zote ziko pale babu.
Wacha. Eh babu. Eh babu. We.
Lakini pia wanachonifurahisha zaidi babu, wanakufungia Android kwenye gari yako babu.
Eh babu. We mziki mnene.
Mziki mnene. Alafu kitu kingine babu, wana perfume za kwenye magari you never seen before wewe.
Eh babu. Wacha inaitwa ya fresh hiyo.
Wana makapeti ya magari, yani a lot of things kuhusu magari wewe.
We.
Alafu kitu kingine wewe, wana mashine ya diagnosis ni very very so terrible babu.
Eh babu. Wheel balance unafanya hapo?
Wanafanya rebalance, wanafanya ile alignment babu, lakini pia wanaziba pancha kisasa na wanaweka tambi wewe.
Eh babu. Wanaweka tambi.
Alafu kitu kingine wewe, wana mafundi wa kisasa pale babu.
Yesu. Eh babu. Eh babu.
Kama gari yako ina tatizo ya engine pale, wanaangalia, wanashusha engine, wanashusha gearbox.
Eh babu.
You never seen before wewe.
Hadi deep.
Thomas wewe.
Just tell Mr. Robert babu.
Sikiza bwana, nikujuze wewe.
Bio bondo agiri hapo.
Wewe utakuja kufa na pressure, moyo uwe mkubwa, upasuke, ufariki na kufa hapo hapo. Maana ukifariki na kufa unakufa jumla na reja reja.
Sasa hivi tushapiga mahesabu, mnatuvamia hapo. Kila mtu amwagilie moyo na kitu wake.
Sikiza wewe.
Ambia babu.
Wapogoro mnatakiwa mwagilie moyo na ugimbi, pombeni ni nyeupe wewe, sawa?
Wasambaa wote tusikilize kwa makini.
Sawa.
Naomba msimalize mnazi, mtamwagilia moyo na mnazi wenu.
Yaani Wapogoro mshirikiane na Waluguru hapo babu, umwagilie moyo wako na hiyo ugimbi.
Hey babu.
Alafu sikiza Wasambaa wewe.
Waambie babu.
Unatakiwa umwagilie moyo na mnazi, sawa?
Sasa kuna habari mpya nimepata hapo.
Wewe habari gani wewe?
We Mpare sana mwagilia na denge.
Wakiongozwa na huyu Bananga na basikeli yao moja hivi babu.
We ile mashine sasa ndo bananga mwenyewe babu.
Wewe wacha mchezo wewe.
We.
Alafu sikiza wewe.
Hey babu.
Wamasai tumepata habari zenu, kumbe mnamwagilia moyo kisirisiri na dadi wewe.
Dadi na buzam na mwagilia nao babu. Bwana mtutuambi.
Wewe Wachaga mwagilieni moyo na mbege, msijali wala usio na wasiwasi wewe.
We, this is kauka hapo.
Wewe ukifariki hujamwagilia moyo utakufa Thomas wewe.
Just tell Mr. Robert babu.
Sikiza bwana nikujuze wewe.
Bio bondo agiri hapo.
Wewe utakuja.